Siku ya tatu, Rais William Ruto akiendeleza ziara ya ukaguzi na uzinduzi wa miradi mbalimbali hapa Nairobi. Kiongozi wa taifa ametua Dagoretti Kusini akiandamana na mbunge John Kiarie wanaongozwa na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kutembeza rais katika maeneo yao. Ruto amezindua soko la kisasa la Riruta na baada ya hapo kituo cha kidijitali kuinua uchumi kwa vijana na wanajamii kutumia mitandao ya dijitali. Ruto kadhalika anatua Dagoretti Kaskazini na Westlands eneo la Kangemi katika ziara hizi. Ngoma ya kuvumisha ni handisheki kati ya Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga inapigwa. Anayetupasha kwa kina shajara ya Rais Ruto ni mwanahabari wetu Laban Shaban ambaye ameandamana na Rais William Ruto. Yuko hapa, namuona Laban Shaban ashaji mwaya mwaya akiwa na nguo zile kidogo zinakaa kana kwamba ni za KANU. Laban Shaban, uwanjani wako jamani.
Kama ulivyosema, ni siku ya tatu ya Rais William Ruto kuzuru maeneo hapa jijini Nairobi, na hapa nilipo ni Dagoretti Kaskazini katika shule ya msingi ya Kawangware Primary School, ambapo hapa rais ama kiongozi wa nchi atakuwa anazindua ujenzi wa madarasa. Unajua masuala ya CBC, huo mtaala wa umilisi na utendaji, jinsi ambao unahitaji mtaala huo unavyohitaji miundo msingi muhimu sana katika kuendeleza mtaala huo. Kwa hivyo tuko hapa kumsubiri dakika yoyote kutoka sasa, atakuwa anaingilia katika lango lile ili aweze kuzindua madarasa hayo. Awali kabisa cha kutambua ni kwamba hapa anasubiriwa kwa hamu na gamu, kwa rahba ya mkanja, kwa sababu nyuma yangu hapa kunaye waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ambaye anamsubiri. Namwona pia wanapiga story pale na diwani wa Kileleshwa pia ambaye ni Robert Alai na viongozi wengine ambao wako hapa kusubiri pamoja na walimu wa shule ya msingi ya Kawangware kuangalia ni nini kitakachojiri. Muhimu kabisa ni kutambua kwamba amekwisha ingia kwenye ground. Rais anaandamana na Johnson Sakaja ambaye ni gavana wa Nairobi na viongozi pia. Ukiangalia Dagoretti Kusini amekuwa naye John Kiarie, tayari wamezindua miradi kadhaa pale kama soko la kisasa la Riruta, na baadaye hapo kidogo wakazindua pia katika eneo moja Dagoretti Kusini wakiwa wanaandamana na Johnson Sakaja pia na viongozi wa mitaa pamoja na madiwani. Rais William Ruto pia amezindua kituo ambacho ni cha kidijitali, wanasema Digital Innovation Hub, kwa sababu vijana sasa hivi ndio mradi ambao serikali inaangalia jinsi gani vijana watapata ajira. Muhimu kutambua kwamba ziara hii ambayo sasa inaingia katika siku ya tatu inaangaliwa sana. Maanake ulivyosema Mwitireri ukiwa pale studioni ni kwamba ngoma ambayo inarindimishwa ni handisheki hii ama mkataba kati ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga ambaye ni kinara wa ODM pia na Rais William Ruto. Mkataba huu je, wanaupigia debe vipi? Kwa hivyo wametumia majukwaa haya kupiga debe tangu walipoanza eneo la Kamkunji jijini Nairobi, wakaingia pia Mathare, Makadara na sasa hivi Dagoretti Kusini, Dagoretti Kaskazini, na bado msafara huu utaendelea hadi Westlands ambapo ni mtaa wa Westlands, maeneo ya Kangemi, ambapo watazindua miradi kama unajua yule ukipita Westlands utaona kuna daraja pale, ujenzi wa daraja hilo katika barabara hiyo kuu kutoka Nairobi kuelekea Nakuru. Cha muhimu ni kugundua kwamba ngoma ambayo imerindimishwa ni kwamba Rais William Ruto anawaomba wakazi wa Nairobi, na kwa sababu pia ujumbe huu unabalighishwa hata kupitia runinga na kuenda kote nchini, basi anaomba Wakenya waunge mkono na wapige jeki muungano kati ya Raila Odinga naye rais wa sasa William Samoei Ruto. Kwako studio.
Shukran sana Laban Shaban, kazi kuntu ambayo unarindimisha kule nje. Namuona rais kana kwamba dakika zote kufikia sasa atakuwa akiingia pale. Wananchi wameshaji mwaya mwaya, wamekuwa akienda kote kote hapa Nairobi. Jana, asante sana Laban Shaban, nikuache. Jana Rais Ruto ni kana kwamba alirukwa na Raila Odinga, sababu Raila Odinga alisema jana kwamba yeye hakujipeleka kwake Rais Ruto, Rais Ruto alimtafuta.